Wapendwa, habarini za wakati huu, karibuni katika kipindi kingine ambacho tunafanya tafakari mbalimbali zinazohusu maisha, na tafakari yetu ya leo hasa ni ile ambayo inasema ukimkaribisha shetani kwa namna yoyote ile, yeye ataingia ndani. Ukimpa mwanya kidogo, yeye ataharibu kabisa. Lakini tunaendelea kutafakari kuona kwamba kumbe hata ukigundua shetani ameingia, basi tafuta utaratibu wa kumfanya mfukuze mbali kabisa, ufunge milango yako kabisa, ili maisha yaendelee. Na hii ninakuletea kupitia kisa kimoja cha familia moja ambao ile familia wameishi maisha yao mazuri kabisa, maisha ya wastani. Ninaposema ya wastani, sio ya watu wenye fedha sana na sio watu ambao hata wanashindwa kuchagua mboga ya kula. Maisha yao ya wastani kabisa, maisha ya amani, ya upendo kabisa. Na kila wanapotoka nyumbani asubuhi kwenda kazini, wanatoka pamoja, wanahakikisha wakifika kituoni mpaka wapate basi ambalo litawapa nafasi ya kukaa kiti kimoja, kwa maana ya viti viwili vilivyoko mahali pamoja, ili katika safari yao waendelee kuwa wanatafakari maisha yao, ya familia yao. Basi wamekuwa wakiishi hizo siku zote, lakini kuna siku moja shetani alipata nafasi ya kuwachezea kidogo. Walikuwa na taharuki kidogo asubuhi. Baada ya kugombana kidogo, basi baba akatoka peke yake, mama naye akaja kutoka peke yake. Wakafika kituoni, Mungu alivyo mwaminifu, halikuja gari ili yule aliyotangulia kwanza aweze kuondoka. Hapakuwa na gari mpaka yule wa pili alipofika. Wakapata gari kweli na nafasi kama kawaida, ambapo wangeweza kukaa kwa pamoja kama wanavyokaa siku zote. Lakini kwa sababu tayari walishaweka kaupenyo kidogo, shetani amewachezea, basi baba amekaa kiti chake kwa nyuma na mama naye amekaa kiti chake kwa upande kwa mbele yake kidogo. Wakaenda hivyo na shetani kaendelea kujidhihirisha. Waliposogea mbele kidogo, akaingia kaka mmoja. Yule kaka akaona kuna nafasi pale kwa mrembo mmoja pale, akakaa na yule mrembo. Na cha kwanza kabisa akasema, "Oh, dada umependeza sana." Ile aliposema dada umependeza sana, dada akasahau kabisa kama kuna kaugomvi kalikuwa kanaendelea. Akasikia mwili wake ukichangamka vizuri. Akasema asante. Basi naomba nikae hapa. Karibu. Akamuuliza umeshalipa nauli? Ah, bado. Konda alipopita basi kaka akalipa nauli ya kwake na nauli ya yule dada. Basi mazungumzo yakaendelea vizuri kabisa. Mwisho kafika mahali pa kusema yeye ni nani na anashukia wapi, akasema anashukia Moroko. Yule dada akasema sawa. Sasa sijui tutaonanaje? Ikabidi aanze kutoa business card amgaie. Baada ya kuona hivyo, yule kaka mwenye mke pale nyuma akasikia kidogo mapigo ya moyo yanakwenda mchaka mchaka sana. Akasema hapa nikinyamaza nitaharibikiwa hata kama tuna ugomvi. Ikabidi apige kelele, "Jeni, umeweka kijiko kwenye chakula cha mtoto?" Hebu imagine kwenye daladala eh? Alafu huko kiti cha nyuma kidogo unamuuliza mke wako kama ameweka kijiko kwenye chakula cha mtoto. Hakina hata uhusiano. Jeni ikabidi ashtuke tu na akajibu, ndiyo nimeweka. Haya sawa. Wakaendelea. Basi yule akaendelea kuongea. Baadaye si alisikia kwamba yule anashuka Moroko. Akasema, "Jeni, tunashuka Moroko, kuna mzigo unatakiwa tuende tukachukue kwa shangazi." Ikabidi akasema, sawa ndio. Sasa yule kaka akashtuka kidogo. Akamuuliza, vipi ndiye mume wako? Jeni akamwambia ndio mume wangu. Yule kaka akaishiwa nguvu kabisa. Basi akajifanya kufanya tabasamu la uongo kidogo, akimwangalia yule kaka. Yule kaka amekaza mishipa kabisa, yaani mimi nitabasamu wakati nataka kunibia hapo. Kaka kakaza, hakutaka kutabasamu kabisa. Basi mwisho yule kaka mazungumzo yakaishia pale, ile kadi haikutoka tena mfukoni, business card kwa ajili ya kupata contacts. Basi wakaenda sasa, wamenyamaza, hawakuongea tena. Walipofika Moroko, yule kaka alikuwa anashuka kweli Moroko, na Jeni kwa sababu mzee kashasema ashuke Moroko waende kwa shangazi, Jeni akanyanyuka na kaka naye kule nyuma akanyanyuka, wakashuka Moroko. Waliposhuka Moroko sasa anamuuliza, kuna mzigo gani kwa shangazi gani? Maana hawana ndugu pale Moroko. Lakini akasema bwana hakuna cha mzigo wala nini. Kwa hiyo sasa tusubiri gari nyingine twende zetu posta. Bara gari ikaja, wakaingia. Sasa kwa nini tunapanda mara mbili na nauli tulishalipa? Yule si alishakulipia nauli? Ah, na hii nakulipia mimi sasa. Wewe si utoi nauli, nakulipia mimi. Basi baada ya hapo akamuuliza, kwani unamaanisha nini? Sasa nilitaka yule ajue kwamba mimi nipo. Kwani kugombana tu na wewe unaweza kukaribisha mtu mwingine? Nikasema wewe hawezi kutuchezea. Umetuchezea asubuhi, halafu tuchezee tena? Hapana, shetani hawezi kutuchezea. Mimi nikaamua kumbamiza shetani kwa kupiga piga maneno yasiyokuwa na maana hapa. Lakini sinaona kaondoka eh? Sinaona kaondoka eh? Basi wakaanza kucheka, Maisha yao yakarudi tena, wakaenda vizuri kabisa kutoka pale Morocco mpaka Posta sio parefu, lakini paliwapa uhai kidogo na kufanya siku yao iwe njema. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza ni hilo kwamba shetani hahitaji mlango mkubwa sana kuingia kwenye maisha yako. Akipata mwanya kidogo anaingia. Ukimwachia kidogo upenyo anaingia, na akiingia kule usipokuwa mwangalifu ataharibu kabisa. Hilo fundisho la kwanza. Lakini fundisho la pili, ukishagundua hapa kwamba kuna ushetani unaingia, hakikisha unaziba haraka. Na kama bahati mbaya alishaingia, hakikisha unafukuza haraka sana, kama alivyofanya huyu kaka. Kwa sababu huyu kaka angeweza kusema ah, shauri yao tutapambana, ili angoje watakaposhuka ndio aanze kugombana. Lakini sasa atakuwa kashampa contact yule tayari, kwa hiyo watawasiliana baadaye. Lakini alifunga milango mapema. Sasa wewe na mimi tunajua hilo, na kama tunalijua, je, huwa tunachukua hatua tunapoona shetani anataka kutuchezea? Ndugu yangu, haya ni mafunzo makubwa. Tuchukue hatua tunapoona shetani anataka kuchezea maisha yetu. Tukimwachia hakika atatuharibia. Lakini wale walimudu, walijifunza vizuri kabisa, wakamfungia milango kabisa, na siku yao kaenda kuwa nzuri, maisha yao kaendelea kuwa mazuri, na naamini hata ya kwako na mimi yataendelea kuwa nzuri. Ni tafakari fupi, lakini mimi naamini inaleta maana. Basi kama umeona kuna maana katika tafakari hii, nikuombe tu like, lakini kuombe usubscribe kusudi tuendelee kutengenezea tafakari nyingi zaidi, nyingi zaidi ambazo zinatafakari maisha yetu ya kila siku. Lakini kuombe ushare kusudi na wale wengine ambao hawajui kwamba shetani ana tabia mbaya, anaweza kurarua nyumba zetu. Lakini wale ambao hawajui kwamba akiingia tuna uwezo kwa nguvu za Mungu tunaweza kumfukuza shetani, kukataa na mambo yake yote na maisha yakaendelea kama watoto wa Mungu, waweze kulijua hili. Na kwa pamoja kwa tuweze kutengeneza dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Ninakushukuru kwa mara nyingine tena and bye for now.